Lilitoka wazo kuanza kuja kufanya ibada nyumbani ambapo tumezaliwa, lakini mwaka jana halikufanikiwa, lilifail katika kuanza kuorganize, ilishindikana. Lakini mwaka huu tunamshukuru Mungu, mwanzoni kabisa mwa mwaka huu wazo lile likaendelea kukua kwamba tuna kila sababu ya kuja kumshukuru Mungu kanisani kwetu ambapo tumezaliwa. Kila mtu ana asili yake, kuna sehemu alitokea. Tukasema yale Mungu anayotutendea na kutufanyia kule tulipo, kuna sehemu tulitokea, lazima turudi tukamshukuru Mungu, tukamwambie Mungu asante. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hao nao waona wako wengi sana, wengine bado wako hapa Gongo la Mboto, wengine wametawanyika. Mimi binafsi niko Dodoma sasa, niliondoka hapa nikiwa tu kijana, sasa hivi nina watoto wanne. Mungu amenibariki, na ukiniona umri unasogea sogea, lakini tuko wengi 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 sana. Nitambue wale waliotoka mbali, tuna Dorcas Dodoma, tuna nani tena Dodoma? Naam, Maria Dodoma, naye ametokea Dodoma. Yuko wapi Maria? Nyosha mkono wa Dodoma. All the way from Dodoma. Tuna Pendo Mgova Arusha. Yani hao wametoa sadaka yao, lakini wamekuja, yuko pale Mgova. Nyosha watu waone, usiogope, ndio tuko home hapa. Tuna brother from Njombe, nani Nola toka Njombe, Mbeya kule ndani, brother Ndugai ametoka huko. Tuna mchungaji mkubwa sana kwenye mji wa Dar es Salaam, Pastor Martin. Sisi wote ni watoto wa kanisa hili, na hawa unaowaona ni uwakilishi tu wa watoto wa kanisa hili. Tuliamua tukasema tutajipanga na kuja nyumbani. Tunamshukuru Mungu sana, hilo limetokea. Tunajisikia vizuri sana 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 sana. Nikushukuru wewe pia kwa kututia moyo, lakini pia kwa sadaka yako. Jamani, tuwapigie makofi. Hawa ni wawakilishi tu, tuko wengi sana. Kama tungekuja wote hapa ni kundi kubwa, zaidi ya watu 180. Zaidi ya watoto 180, tena wajukuu. You can imagine, hilo ni bonge moja la kanisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia ni mshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wetu ambao wametusindikiza. Najua wapo na mliwaona walisalimia hapa, naomba mtupungie tu mkono, Mama Kigela, Mama Ndugai na wengine mama, yani ni wengi, ni wengi, ni wengi wazazi wetu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Amen. Sadaka yetu kila mmoja unayemwona hapa ameshiriki kwenye sadaka yetu. Tuliplani tukiwa mbali toka mwezi wa kwanza wa pili, tukasema kila mtu atatoa sadaka yake kwa kile alichojaliwa, ili turudi nyumbani tumshukuru Mungu, tumbariki mtumishi wake ambaye ametulea na kuwa hivi tulivyo, lakini pia tulibariki kanisa kwa huduma ambazo ameweka ndani yetu. Tumekuwepo hapa kwa wiki nzima, tumebarikiwa kwa kweli, tumejisikia vizuri, tumejisikia kuinuliwa, tumejisikia kuheshimiwa. Tumekuwepo kwa muda mrefu nje ya kanisa, lakini tunaporudi kanisani tukapewa nafasi kama hivi, tunajisikia kuinuliwa sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwashukuru ndugu zangu watoto wa Gongo la Mboto kwa mwitikio na utayari wenu na kuwa tayari kutoa sadaka kwa ajili ya shukrani hii. Lakini sio sadaka tu, kutoa muda wenu, kuacha mambo yenu pia kuwepo hapa. Najua watu wengine ni watu wakubwa kidogo maofisini, makazini, akina Phineas hawa wakuu wa wilaya watarajiwa, wamekuja hapa kabisa na kujitoa. Sasa kwa nini tusimshukuru Mungu kwa hilo? Tuna watumishi wa Mungu wako hapa, tuna wachungaji. Tumejisikia vizuri na sisi kwamba kweli Mungu ametuheshimisha. Lakini nikukaribishe pia wewe utuunge mkono tunapotoa sadaka yetu hii ya kumshukuru Mungu. Tungesema mpaka asubuhi, tungekuwa tunasema tuna mengi ya kuhadisia, lakini kwa haya machache tumrudishie Mungu tu sifa na utukufu, na Mungu awabariki. Mchana tutakuwa na ibada ya shukrani. Mchana tutakuwa na ibada ya shukrani ya kusifu na kuabudu. Kwa hiyo nikutie moyo pia utakaporudi nyumbani ujongee tena, tuwepo hapa kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu kuanzia ile saa 9 na kuendelea.
Lakini pia kuna baraka hiko hapa ya historia ya kanisa la TAG Gongo la Mboto, Solomon Temple. Hichi ni kitabu ambacho kimekusanya kumbukumbu zote na historia yote ya kanisa letu la mahali hapa. Mimi binafsi sijakiona, ndo nimekiona leo. Ni shilingi ngapi? Ni shilingi 10,000, si ndio? Haya, kwa hiyo jipatie hii, watoto wa nyumbani, jipatie hichi kitabu historia shilingi 10,000 kutoka kwa mzee wetu pale, mwenyekiti wetu pia wa vijana nimeambiwa, si ndio? Pata hichi kitabu. Naomba kopi moja pia ya kwangu niipate hapo. Mungu atubariki sana. Tutabaki wale ambao tutafanya wimbo wa shukrani, wengine tutakuwa kwa pamoja sasa sadaka yetu. Naomba chombo cha sadaka hapa. Naomba chombo cha sadaka hapa. Wawakilishi sogea tu. Yep. Amen. Kwa hiyo tutatunga mkono kwa hizo dakika chache wakati tunaimba wimbo mmoja wa shukrani. Wale ambao wimbo hamuufahamu mnaweza mkapumzika tu, msiogope kuja. Wengine najua mjaimba siku nyingi. Jamani, tuwapigie makofi wakati wanashuka watoto wa nyumbani. Baadaye tutapata picha, lakini tutapata maombi kutoka kwa mchungaji wetu. Amen.